Ninyi pamoja na watoto wenu
Sana.
Haleluya. Usianze kununa, ndo kwanza kama nimeanza muhasara. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Enzi hizo nilikuwa kadini kangu, nilikuwa naitwa Maharim Dura. Ninamshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyenipa uzima wa kuja kumhubiri hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nasema haleluya.
Amen.
Wakati niko Maharimu wakaanza kusema twende madrasa mwanangu. Nikasema madrasa ya Yesu ilishahamia hapa. Nasema haleluya, haleluya. Yesu ninampenda mwanaume. Wakati niko upande mwingine nilikuwa nina magonjwa, nilikuwa nimelemewa ile na mizigo. Nilipoingia kwa Yesu nikakutana na neno linasema, enyi leteni mizigo yenu mje muitue kwangu, maana mizigo mlionaye tena ni mizito. Nikasema Yesu, chukua mzigo langu, nimechoka na mateso, nahitaji niwe huru. Mpaka sasa niko huru, ninalala usingizi mnono, ninalala usingizi mnono, niko huru. Ukitaka kuwa huru jioni ya leo utakuwa huru.
Ndio baba.
Jamani, haleluya. Sijaleta habari za dini, hapana. Sijaleta habari za shirima, hapana. Sijaleta habari za mchungaji wetu, hapana. Ila nimeleta habari za mwanaume aliyeubeba uzima, aliyeubeba uzima, aliyeubeba uzima, aliyeubeba uzima, aliyeubeba uzima. Anasema ya kwamba mtu haji kwa Baba bila kupita kwangu. Lazima asaini kwamba Yesu nimefika hapa, lazima ni saini. Biblia inanifurahisha, inasema kila goti litapigwa, kila ulimi utatamka. Maana yake hata kama una kadini kazuri, maana yake hata kama una shepu kama bata mzinga, nataka nikwambie kuna siku inakuja, lazima goti lako litapigwa, litasema Yesu ni Bwana, litasema Yesu ni Bwana. Kuna goti la mtu mmoja lazima lipigwe, haijalishi yeye ana kabila nzuri kuliko wenzie, yeye ana shepu nzuri kuliko wenzie, lakini nazungumza habari za mwanaume aliyeubeba uzima, aliyeubeba uzima, akaubeba uzima, akagongelemewa nao kwenye misumari, akakubali, lakini ilipofika mahali akasema imekwisha. Sasa unateseka na kauchawi kanini yako? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua, ngoja niwaambie, watu wengine wanafanya vitu sio wenyewe. Hakuna kajamaa kamewakamata. Usione dada anadanga tu usiku na mchana, usione tu kaka anadanga. Kuna kajamaa kamemkamata, lazima adange. Nataka nikwambie usiogope. Jioni ya leo hayo aliyokuonea, huyo aliyokuonea yuko mbabe wa wababe, yuko mbabe wa wababe, yuko mfalme wa wafalme. Akishasogea wanaanza kupiga kelele, vinyamkela vinaulizana, hivi we jamaa umekuja kuchukua nini kabla ya wakati? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wenyeji mpo wa mahali hapa eh? Nawapenda sana ndugu zangu wachawi. Hawa ni ndugu zangu kabisa. Nawapenda sana. Alafu wanachonifurahisha, wanaroga kidigitali, hawana nguo. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza la kuwapenda, kwa sababu anakuja jinsi alivyozaliwa. Siku moja nilikuwa mkoa mmoja, ndo nimeanza. Nilipokuwa mkoa mmoja nikawaita wachawi kama desturi yangu. Nikawaita wachawi wote wa mtaa huu, nimende nijike tena, viroboto, kunguni, chawa, takataka. Wakaniambia, mtumishi, umeita mtaa huu, sijui kama usiku utalala. Nikasema namshukuru sana Mwenyezi Mungu aliyeniita. Usiku nitapiga usingizi mtamu, huku nikikoroma tu form 1, form 2, form 4, form 6. Yani huku napata usingizi safi.
Sema baba.
Wakasema we jamaa sijui umerogwa. Nikasema sawa, aliyeniroga ni mkubwa kuliko shetani.
Yeah.
Sasa kilichotokea ndo nakuhadisia, ndo naanza hivyo.
Ndo naanza hivyo. Sasa kilichotokea usiku wakaja kutesti zari, wakati hata usingizi sijafumba macho haya ya nyama ya kifizikali ninayekuona wewe. Jamaa akaja, mama mmoja chibonge akaja akasema leo tunakukalia. Akaja kinyume nyume kama wimbo wetu unavyosema. Alivyokuja kinyume nyume, nikamwambia ningekuwa sijaokoka ningekugeuza demu wangu usiku wa leo, lakini nikasema kwa sababu nimeokoka basi ninakusamehe. Nikwambie, walipokuja usiku nimelala, wamekuja wababa wazito, wamama wazito, alafu wanakaangalia kajamaa kenyewe kamekuja nne tu kanakoroma form 1, form 2, form 4, form 6. Nikasema jamani, mambo gani tunaleteana kuangiana hapa wakati napata raha duniani ya usingizi, halafu nyinyi mnakuja kunisumbua? Nikasema sikilizeni, tuwekeane mkataba kati ya mimi na nyinyi, tusirogane usiku, ila tukaogane pale mchana kwenye muhasara wa watu. Alafu Biblia inasema kila mwenye pumzi na msifu Bwana. Tukisha msifu Bwana, ungo wako uko pembeni. Alafu ukisha kuwa uko pembeni, tukishamaliza sifa za kumsifu Mungu wetu, alafu tuanze kurogana vizuri. Wakasema wewe jamaa umechanganyikiwa. Nikasema sijachanganyikiwa, nina akili timamu. Sasa ngoja nikumalizie walivyokuja. Walivyokuja wakazunguka. Ngoja nikwambie, wengine wachawi wanaelewa sauti hii, wanasikia na wanajua. Wakazunguka vizuri. Walipozunguka vizuri, kajamaa kenye kapo kwenye kitanda kamelala, hata akajaa, akajajaa hata kitanda kamelala pale. Sasa wakati nimefumbua tu macho hata sijalala, ndo nawaona hao watu. Nikasema, marafiki mmekuja kunitembelea, hongereni sana. Sasa desturi yangu hata ninapotoka hapa kwenye mkutano, sikudanganyi, sinaga maombi mengi sana. Hebu chawi toka kwa jina la Yesu, ninakuwasha moto. Sina muda huo mchafu. Nina muda wa kumuomba Bwana anipe vitu vingine, material ni download kwa ajili ya kuwahubiria watu, sio kwa ajili ya kumfukuza mchawi. Mchawi akija anakutana na miale ya moto, anakutana na simba wa kabila la Yuda, amejaa kama pishi la mchele. Yani nampenda Yesu huyu mwanaume. Sasa nikamwambia bana, tukubaliane, inatakiwa mwanze kunilinda kuanzia usiku wa leo mpaka ninapomaliza mkutano. Nyinyi na wageuza mabodyguard wangu wazuri wasio na nguo. Nilivyosema hivyo, kwa sababu ulinzi mwingine tunapewa hauna hata gharama, hata mia sitoi. Haleluya. Hapo wanaologwa na wachawi utasikia huyu mtumishi jamani anajiamini. Najiamini hata kama kuna mchawi mtau, mwambieni aje hapa. Asiloge mtu yoyote hapa kwenye viwanja, aliloge mimi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuwaonyesha kwamba Yesu niliye naye ana nguvu kuliko wachawi, ana nguvu kuliko magonjwa ulio nayo, ana nguvu kuliko shida ulio nayo. Ninamleta Yesu jioni ya leo, aliyebeba uzima, aliyebeba uzima wa maisha yako, wa maisha yako. Huyo mwanaume ukimfuata jioni ya leo utakuwa salama. Haleluya. Ukimfuata jioni ya leo. Nikamwambia ndugu zangu wachawi, nawapenda sana, tusilogane. Sasa hapa dawa moja tu, nyinyi mnatakiwa mnilinde mpaka asubuhi. Nilivyoamka asubuhi, mchungaji akaniuliza umelala vizuri? Nikasema nimelala vizuri sana, kwa sababu kuna ndugu zangu wasije wakakutisha. Yuko mwanaume jioni ya leo nimemleta simba kabila la Yuda, akiunguruma wachawi wanafyata mikia, akiunguruma mapepo yanakimbia. Huyo Yesu, mpe makofi kama unaelewa, mpe makofi kama unaelewa. Huyo ndo Yesu mwenye nguvu. Twende tukasome neno Zaburi 146. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi 146. Sikiliza neno la Bwana, alafu ndipo utakapojua anazungumza nini. Yesu ana upendo kuliko mume wako. Yesu ana upendo kuliko mke wako. Sikiliza nikwambie, mwanadamu aliyefungwa masikio yako, sio kwamba unapendwa na Lazizi Nyonga Mkarimu. Nataka nikwambie leo wanadamu wamekuwa wanafiki.
Ukifa leo, wakasema mama, hebu lala na marehemu kidogo leo. Nani alale na marehemu? Nakwambia hata mimi huyo mke wangu silali naye. Aka nani alale na marehemu? Sasa ndio upendo gani? Lakini Biblia yangu inaniambia ya kwamba nikiwa nimekufa, Biblia inasema sijafa, nimelala. Ipo siku moja nitaisikia parapanda, nitatoka kaburini, nitaanza kuzurura. Maana simba kabila la Yuda hata kwenye kaburi yupo, aliyeubeba uzima hata kwenye kaburi nitakuwa naye.
Yes. Ndio. Kabisa.
Tunahubiri unajifanya una shepu, hata bata ana shepu, mbuzi mwenyewe ana shepu. Haleluya. Tunahubiri. Unajua siku moja ninahubiri mkutano mmoja, mkutano wenye nguvu, akapita dada mmoja mashallah, amejaliwa na bodi kama la Stella. Basi alipokuwa amefungasha vizuri, nataka nikwambie, tunahubiri mkutano, akajiona yeye ni bonge la dada, kumbe kawa dadas. Nataka nikwambie, tunarudi kesho yake kwenye viwanja vya mkutano, tunakuta nyumba ya jirani wamefunga hema. Nikasema hapa kuna mpunga au hamna mpunga? Maana mimi mahali mnapenda mpunga, upo au haupo? Wakasema mtumishi wa Mungu, hapa hamna mpunga, kuna msiba. Nikasema ubwabwa wa msiba naupenda sana. Hawakunielewa nazungumza nini. Nikauliza, jamani, aliyekufa nani? Alafu walivyo waajabu wanasema eti leo msubiri mkutano kuna msiba. Nikasema kwenye msiba Yesu yupo, kwenye magonjwa Yesu yupo, kwenye kilio mwanaume yupo. Wakati unalia yeye anakuletea uzima, wakati unahangaika yeye ameubeba uzima, wakati una shida yeye ameubeba uzima. Wakasema leo msihubiri. Kwa nini? Unakumbuka yule mdada aliyokuwa amepita na shepu kama Sintera? Nikasema ndio. Wakasema alikuwa anaenda kwenye mihangaiko yake, kwa bahati iliyo mbaya amegongwa na gari. Nikasema kuzimu mmejitwalia mtu mrembo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ajitwaliage warembo wake ovyo ovyo. Anawaacha miaka mingi ili watangaze neno la Kristo, ili wanawake watangaze neno la Kristo, ili wanaume watangaze neno la Kristo, ili vijana watangaze neno la Kristo. Hakuna kijana wa kirokole anayekufa kama mbwa, hayupo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwanangu, soma neno muhadhara uanze.
Amina.
Hapa ilikuwa trailer tu, muhadhara ndo unaanza.
Ndio baba.
Sikiliza maneno ya Mungu.
Biblia inasema, haleluya, e nafsi yangu msifu Bwana.
Ndio. Na ndio maana tunasifu Bwana. Biblia inasema haleluya, nafsi yangu, usisifu mali zako, usisifu mrembo ulionaye, usisifu mume ulionaye, usisifu magari ulionaye. Inasema nafsi yangu msifu Bwana.
Nitamsifu Bwana muda ninayoishi.
Nitamsifu Bwana muda ninaoishi hapa duniani.
Nitamwimbia Mungu wangu ningali ni hai.
Nitamwimbia Bwana Mungu wangu ingali nina uhai.
Msiwatumainie wakuu
Hapo ndio pazuri. Unamtegemea mganga, kumbe anakupa mavi ya mbuzi.
Tari sana.
Haleluya. Tunasema msiwategemee wakuu au msiwatumaini wanadamu. Endelea mtumishi wa Bwana.
Msiwatumainie wakuu
Msiwatumaini wakuu
wala binadamu ambaye hakuna wokovu kwake.
wala binadamu ambao hakuna wokovu kwake.
Pumzi yake hutoka huurudia udongo wake.
Sikiliza, huyo mwanadamu pumzi yake hutoka hurudia udongo wake.
Siku hiyo mawazo yake yatapotea.
Siku hiyo mawazo yake yatapotea.
Heri ambaye Mungu wa Yakobo ni msaada wake.
Heri jioni ya leo nasema heri yule atakayempokea Yesu akawa msaada wake. Nasema heri yule atakayemkubali Yesu kuwa msaada wake.
Yesu sio mtu wa dini. Biblia yangu inaniambia ya kwamba Yesu alikuja ulimwenguni ili kuukomboa ulimwengu, ili kuondolea watu mateso, ili kuondolea watu mizigo, ile mizigo alionayo, magonjwa alionayo, Yesu awaondolee. Yuko Yesu anataka kukuondolea, yuko Yesu anataka kukuondolea hizo shida ulizo nazo, hizo tabu ulizo nazo, Yesu anataka kukuondolea. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inanifurahisha sana. Hebu rudi kinyuma kidogo hapo, mtumishi wa Bwana, soma tena, soma.
Kuanzia mstari wa 3 unasema, msiwatumainie wakuu,
Ndio. Msiwatumaini wakuu
wala binadamu ambaye hakuna wokovu kwake.
wala binadamu ambao hakuna wokovu kwake.
Pumzi yake hutoka huurudia udongo wake.
Pumzi yake hutoka kuirudia udongo wake,
Siku hiyo mawazo yake yatapotea.
siku hiyo mawazo yake yatapotea.
Heri ambaye Mungu wa Yakobo ni msaada wake,
Heri ambao mtu yule Mungu wa Yakobo ambao ni msaada wake.
na tumaini lake ni kwa Bwana Mungu wake.
Na tumaini, baba wewe ishia hapo tu, hapo ndipo patamu.
Amen. Ndiyo Baba.
Na tumaini lake lipo kwa Bwana Mungu wake. Hebu jihoji kwenye moyo wako, unatumainia kahilizi uliko nako kiunoni? Unatumainia ilizi ulionaye kwa pani? Unatumainia mali ulizonazo au na zake? Akiamua kukunyonyoa leo ta, kesho tunaweka turubai, unakuwa marehemu. Sasa unacholingia ni nini? Sijawahi kuona kitu kizuri duniani kama kumhubiri Yesu. Nilishawahi kusema mimi ni kijana, maisha yangu nitafia kwa Yesu, uzee wangu nitamalizia kwa Yesu. Mimi paka nazeeka kama mzee wangu pale. Mzee wangu, hebu punga mkono, ananifurahisha sana yule baba. Usione kama amechanganyikiwa, bali aliyomchanganya mahaba ni mwanaume anaitwa Yesu Kristo. Ana mahaba mazuri, anajua kutunza, anajua kuleta love. Wewe unabinua mdomo kama tairi ya gari, napendwa na mume wangu, unatuviringishia na macho. Sikiliza nikwambie, mwenye love ya kweli ni mwanaume Yesu. Nataka nikwambie, Biblia inasema nitamsifu Bwana Mungu wangu enzi za uhai wangu, maisha yangu yote nitamalizia kwa Yesu. Nataka nikupe tumaini jioni ya leo. Tumaini, ukimtumainia mwanadamu, huyo mwanadamu hana mbingu, ila ukimtumainia Yesu ndio mwenye uzima tena wa milele. Huo uzima unapatikana kwake, haupatikani popote. Nataka niwaambie, usiogope, yupo Yesu. Haijalishi mume wako atakuonaje, mke wako atakuonaje, mwambie mke wangu, ninaamua kuingia kwa huyu Yesu mwenye mahaba mazito, mwenye lavu ya kweli. Haleluya. Unasema hako kamume kako kana mahaba, hakaja kutolea hata shilingi 10 kwenu, utanisamehe tu bure. Alafu unasema ana mahaba, anasema tukutane kwenye boma ambalo halijaisha. Unasema ana mahaba. Nataka nikuchane kidogo tu, nitanisamehe bure, sitaki kuingilia huko sana, lakini kidogo tu. Yule mume wako anakubananisha kwenye mikorosho, eti la Azizi nyonga mkali aini, alafu akikubananisha kwenye mikorosho anasema I love you baby, na wewe unasema I love you baby, unazungusha macho kama paja kabanwa na mlango. Nataka nikwambie, kuna siku inakuja utasaga meno chini, kilio chako kitakuwa kizito. Ni heri jioni ya leo ukimbilie kwa mtu mwenye msaada. Hata mume wako akikuoa, hata ukioa huyo mke wako, unakuwa uko ndani ya Yesu, na huyo la Azizi nyonga mkali. Kilichotokea kitu cha ajabu, mama mmoja akaja analia, akasema, mtumishi wa Bwana, ulioyahubiri pale kwenye nyumba yangu tunaishi kama Van Damme Marizia na Schwarzenegger. Wakikutana kwenye movie ya wajamaa utaona shughuli yake. Mateke si mateke, mangumi si mangumi.
Mama, shida ni nini? Akasema mume wangu ni mlevi sana, na ulevi alionao analewa, akishalewa anarudi hana hata 100 nyumbani. Nikamuuliza mama, je, huyo mume wako unaweza kumfuga? Akasema hakuna mwanadamu anaweza kufugika. Ni aheri ningefuga hata mbwa, hata angekufa ningemzika kuliko mume wangu. Nikamwambia mume wako ana thamani kuliko mbwa. Mwanadamu ulipo hapo una thamani kuliko majumba unayaona. Sikiliza nikwambie, ulipo hapo una thamani kuliko kitu chochote unachokiona duniani. Na ndio maana Yesu, Biblia inasema Yohana 3:16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee. Hivi ni mama gani hapa anaweza akazaa mtoto mmoja tu alafu akakubali kumtoa? Watu wakamchezea chezea mabuti, watu wakamchoma visu, watu wakamchinja. Kama yuko mtu hapa asimame. Kesho nimletee 500,000 hapa. Hana kizazi, ana katoto kenyewe ka kiume kamoja, alafu anaweza akakatoa msaada, nikachinje hapa hapa kesho. Serikali nitaongea nayo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia inasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu huu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili katika yeye upatikane uzima, upatikane wokovu, ili mimi na wewe tuokolewe. Lakini wanadamu wa leo ukiwaambia wanajifanya wananuna spidi ya 150. Nataka nikwambie, Mungu ana upendo. Sio anapenda vijumba vyetu tulivyo navyo, sio anapenda magorofa, sio anapenda minara. Mungu ana upendo na kwa wanadamu. Hivi vitu vyote ni vya kwake. Nimesema fedha na dhahabu vyote ni mali yake. Hata wewe ni mali ya Mungu. Unasema una dini fulani, wewe mwenyewe ni mali ya Mungu. Mungu anakupenda sana. Mungu ana love na wewe. Mungu ana upendo na wewe. Nataka nikwambie, unaweza kuishi maisha yako yote ukasema unapendwa na mume wako. Sikiliza nikwambie, nikupe mtihani mdogo tu mwanamke. Nenda ukaunguze kale kanyama aliko kanunua mume wako, kama hutochezea mabanzi 150. We kaunguze kale kanyama, alafu ana marafiki zake anataka awalete nyumbani, ameenda kuwachukua kama na gari yake, kama na teksi, amewachukua amewaleta nyumbani, alafu ukamuita baba nani, sasa samahani tu mume wangu, kale kamboga kale kameungua. Sikiliza hayo makonzi litaanzia hapo, utarudishwa, utapigwa tena. Huo sio upendo aliyenao. Mwenye upendo ni mmoja tu, anaitwa Yesu. Haijalishi umefanya dhambi ya namna gani, haijalishi wamekuhukumu kwa namna gani, ila Yesu ana upendo wa kweli. Haijalishi umetoa mimba ngapi, ila Yesu akishasamehe anasahau, anasahau. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema haleluya watu wa Mbuyuni. Nasema haleluya. Nasema haleluya. Naona kama kuna mtu anahilizi kwa pani, haleluya. Na hebu nyosha mkono wako, haleluya. Naona kama kuna mtu anahilizi kiunoni anashindwa kunyanyuka. Hebu sema haleluya tena. Ninasema haleluya tena. Sikiliza, mwanaume niliyoleta habari zake ana lavu ya kweli, na ndio maana Daudi anafika mahali anaiandika hii Zaburi, ananifurahisha, anasema nitamsifu Bwana kwa pumzi yangu mpaka nitakapopumzika kaburini. Hakuna mtu mwingine ila ni yeye aliyetupa uzima, ila ni yeye aliyetupa uhai, ila ni yeye aliyetupa maarifa, ila ni yeye aliyetupa akili. Na ndio maana nataka nikwambie jioni ya leo, yuko Yesu aliyeubeba msalaba, akaubeba msalaba, akauweka begani. Mwanaume akatembea na msalaba, akatembea na maumivu, akasema huu msalaba lazima nielekee Goligota, lazima nielekee Goligota kwa sababu ya dhambi za wanadamu, kwa sababu ya dhambi za watu wa Mbuyuni. Yuko Yesu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ulinzi tulionao ni mkubwa kuliko hata rais. Nasema hivi, ninasema ulinzi nilionao mimi Dominic Meshaki Mbido kuliko ulinzi wa rais yoyote duniani. Hana ulinzi huo. Hapo ndipo watu wanatuonaga walokole tumechanganyikiwa. Hapo tu tunawachanganya. Shetani akija tunampiga chenga. Kila akimtafuta Jackson hamuoni, kapigwa chenga. Unajua nawapenda sana wachezaji wa mpira. Mimi mwenyewe nacheza mpira. Nawapenda kweli kweli. Kwa nini? Akija mtu vibaya analambwa kwanzu, akija mtu vibaya anapigwa tobo. Ndipo shetani tunamchezea hivyo hivyo. Akija unampiga tobo, unasogea kwa mbele, akija unampigia danadana kidogo, unampiga kidari. Hapo ndipo shetani tunamuuzaga hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Wale wachezaji wote wameiga chenga za mzee wa siku. Nataka nikwambie hata hayo matimu tunayoyashabikia, hata hayo matimu ya mpira yalianzishwa na Yesu. Utaanza kunikatalia. Ulivyokuwa maarifa yako madogo, utaanza kunikatalia. Wengine wanasema mtumishi unazungumza, ndio nazungumza. Sasa ngoja nikupe tafsiri ya watu kuona wachezaji uwanjani wanacheza 11. Na kuuliza swali, Yesu alikuwa na wanafunzi wangapi? Msaliti mmoja akahamia Yanga, wana Yanga mtanisamehe. Akaliacha chama la Simba Sports Club, akaliacha chama la Simba wa kabila la Yuda, akahamia kwa jirani. Alipohamia kwa jirani, wakabaki wachezaji wangapi? Timu uwanjani zinacheza wachezaji wangapi? Muasisi wa timu ni nani? Sasa tunashubishiana ni nini? Wengine hawaamini. Nataka nikwambie muasisi wa timu ya mpira yoyote duniani ni Yesu Kristo. Alikuwa na wanafunzi 11, alikuwa na wanafunzi 12. Msaliti mmoja akasaliti Simba wa kabila la Yuda, sio Simba Sports Club. Mtaning'oa meno bure. Akaasi chama la wana. Alipoasi chama la mbinguni, akaenda kwa jirani. Kaenda kwa jirani, kule kwa jirani akakutana manufaa hamna. Mwisho wa siku akatafuta kamba iko wapi, akajining'iniza, akasema sikiliza, acha ujinga wa kujining'iniza, Yesu Kristo yupo, achana na ujinga wa kuning'inia. Eti nataka nijinyonge, mke wangu amenisaliti, sijui mpenzi wangu amenisaliti. Mpenzi uliokutana naye ukubwani. Unajua wanadamu muda mwingine tunakuwa hata akili hatuna. Eti mimi naenda kujinyonga, mume wangu amenikataa, naanza kutafuta ugali, niache ugali na kitimoto mimi. Sina akili hizo. Kama unaondoka nenda, nitabaki na Yesu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Mama, acha ushamba. Eti baba nani ameniachia watoto, kama vipi mimi naenda kujinyonga? Achana na ushamba huo. Yuko mwanaume anaitwa yeye ni baba wa yatima. Yuko mwanaume anaitwa baba wa wajane. Yuko mwanaume aliyelibeba taifa lote kwenye mikono yake. Huyo ndo anaweza kukulisha, huyo anaweza kukuvisha. Sio mwanaume huyu wa kimwili, sio mwanamke huyu wa kimwili, ni bali mwanaume mmoja tu anaitwa Yesu, anaitwa Yesu. Makutano anaitwa Yesu. Huyo mpigie makofi na shangwe. Haki ya Mungu, ukiwa hata mzuri kama tairi ya gari yetu nzuri ya thamani ya mabilioni, ukiwa hata mzuri kama kioo cha gari yetu nzuri, nakwambia ukiniambia naondoka, naweka tiki. Mungu alishakataza kuacha, ila naweka tiki kubwa, kwa sababu umenipunguzia mzigo ili niendelee kuhubiri injili vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maana mwingine hapa anawaza kweli kweli, Baba nani alisema ataniacha. Wewe kimbilia kwa Yesu haraka. Kimbilia kwa Yesu haraka. Atakuona huko unapendeza, ataanza kuona unapiga step, anasema mbona mama nani anazidi kupendeza, mbona mama nani anawaida, mbona mama nani anazidi kupendeza. Unamwambia niko ndani ya Yesu. Ukiwa ndani ya Yesu mambo yote ni shwari, mambo yote ni raha duniani, haijalishi mateso gani ulionaye, ingia ndani ya Yesu jioni ya leo. Haleluya, haleluya. Tumejua leo, waambieni hata mashabiki wa mpira, aliyeanzisha habari ya boli mwenyewe ni Yesu, ila msaliti akahamia chama la jirani. Sijasema Yanga, wana Yanga msije mkatoka hapa mkaanza kunifukuza. Tusisifukuzane hapa. Ila msaliti ujua kabisa alitoka timu ya Simba wa kabila la Yuda, alikoenda unajua wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama una amani, hebu mpe Yesu kigelegele kizuri. Kama una amani, mpe Yesu makofi mazuri. Hayo makofi mpe mjumbe wa nyumba 50. Mpe Yesu makofi mazuri. Tunampenda sana mjumbe wetu. Hayo makofi bado hayatoshi, hayo ni ya mjumbe. Mpe Yesu makofi mazuri. Yesu ni kiboko wa mambo yote bwana we. Yesu, nampenda sana huyu jamaa. Yaani alipoingia kwenye maisha yangu, mwanangu nikapata raha duniani. Yaani raha duniani ikakaa hapa. Na ndio maana natembea kibabe. Maana yeye mwenyewe ni mbabe. Yeye mzee alitembea kibabe. Yaani anakuta mashua za watu anamwambia oya, nipeleke pale, sio naomba, nipeleke pale. Asa mzee, hela ya nini? Mimi ndo mwenye mali. Mimi mwenyewe natembea kibabe. Haleluya. Haleluya. Hebu jioni ya leo nimekuletea habari za simba wa kabila ya Yuda aliyeubeba msalaba, akaubeba mzigo mkubwa, akabeba kilio chako, akabeba mateso yako. Jioni ya leo yuko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Niendelee nisiendelee? Wachawi wapigwe wasipigwe? Anauliza tena, wachawi wapigwe wasipigwe? Na kachawi kule nyumbani apigwe. Na wachawi wajinga. Na wenyewe wanashabiki apigwe. Kumbe kenyewe ndo kawanga kakubwa, kanaenda kuwanga kwenye biashara za watu. Nataka watu wote wenye biashara, kesho nitaomba kwa ajili ya biashara. Haijalishi uko wapi, utakaposikia sauti hii, njoo hapa, hamna chuma ulete lolote atakaye kusumbua. Kuna vibaba fulani nilikuwa nahubiri injili mahali, tunakupa ushuhuda, nataka nimalize alafu tuombeane. Nilikuwa nahubiri mahali fulani. Sasa pale kila nikiendelea kuhubiri nakuta vizee vimevaa misuli na kingine kimevaa kiugali kichwani, alafu vinacheza tu bao toka asubuhi mpaka jioni. Sasa unajiuliza wazee wanatafuta hela saa ngapi? Alafu vikija dukani kwako vinatoka na kifurushi cha vitu, alafu unakuta mwenye duka akiuza. Mwingine nilipoita watu kuwaombea kama hivi wenye biashara, akaja akaniambia, mtumishi, mimi kila duka langu nikiuza naona pesa zinaisha tu, mauzo nimeyaona na vitu nimeandika, lakini nikiangalia pesa kwenye drawer sizioni. Nikamwambia, unaona wale wazee wale usiona wamevaa misuli ile, alafu wameketi kwenye dubwasha lao lile ubani toka asubuhi mpaka jioni, ta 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 ta. Ikifika mida fulani wanaaga na haya haya, ngoja apite kwenye kabiashara kako, kama kisulisuli kimepita. Kuna watu wanaishi kwa kutumia migongo ya watu, ndio ile kazi yao, chuma ulete. Yaani wewe una chuma alafu unampelekea.
Basi bora ukimbilie kwa Yesu tu haraka akupe msaada. Bwana Yesu asifiwe. Si bora ukimbilie kwa Yesu haraka tu. Unaendelea kubaki na mateso mpaka lini? Unaendelea kubaki na shida mpaka lini? Ila aliyeubeba msalaba, aliyekufa siku ya tatu, akasema ninatoka kaburini, maana nimeibeba dhambi ya ulimwengu. Yupo jioni ya leo, anataka akusaidie, anataka maisha yako yaendelee. Haleluya. Mdogo wangu, unaenda kaniwekee ile nyimbo. Wakati sasa ninatoa ushuhuda wa mwisho. Nisikilize kwa makini. Wachawi walivyo hawana adabu. Kesho nitatoa siri zao kidogo kidogo, au ngoja nitoe kidogo leo, kidogo tu nikuonjeshe. Hivi jamani, tuulizane tu maisha ya kawaida. Ukienda kwa mganga anataka nini? Tuseme tu ukweli, tukienda kwa mganga anataka nini? Anakwambia leta kuku mwekundu. Sasa jiulize akili zako za kibinadamu kama zina akili. Kuna kuku mwekundu duniani? Waganga mtanisamee, siku hizi na wiki hizi natoa 4, hamtokula kuku mwala wa chuya. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta anakwambia leta kuku mwekundu. Mama wa watu maskini ya Mungu anapambana, anapambana kumtafuta huyo kuku mwekundu, anatafuta kajogoo kaliko nona. Yeye toka ale jogoo wa kienyeji mwaka 1900 na nusu, alafu hajawahi kula tena. Anapelekea kwa mganga, eti mtaalamu nimekuja. Mtaalamu ni mmoja tu, mwanaume Yesu, huyo ndo mtaalamu. Eti mtaalamu nimekuja sasa. Alafu mtaalamu anaanza kuambia sasa, mama safi sana. Anachinja yule jogoo, anakupa kichwa, alafu anakufungia na manyoya ya kuku, anakupa na mavi ya kuku, alafu akishakupa anakuambia rudi. Alafu uwe na akili timamu. Leo nakufundisha ujanja. Chukua yule kuku unayemuona wewe ana manyoya mekundu, mnyonyoe ile nyama yake. Yule ni mwekundu? Aha, kumbe umeliwa. Wajinga ndio waliwao. Alafu kumbe mganga ana nyumba mbili, anamwambia mke wangu, tumekula kuku leo, wajinga ndio waliwao, wameliwa. Alafu waganga wa hapa town walivyo hawana adabu, wanaagiza mpaka mchele na nazi. Kesho nitayasema kwa sababu nazijua siri zao. Kesho nitayasema hapa. Haleluya.
Amen.
Kesho wai mapema, na watu wangu tuwai kesho mapema. Tuimbe kuanzia saa 9 hapa mpaka saa 10, mnipe muhadhara mapema. Wameonea watu vya kutosha, ila amefika mtu mmoja anaitwa Yesu. Huyo hatakagi mtu aonewe, hatakagi mtu ateseke, hatakagi mtu apate maumivu. Hicho chuma kikiingia, mambo yote yanakuwa shwari. Ukiingia ndani ya Yesu jioni ya leo, utakuwa umeubeba uzima. Yaani mwingine unamwambia njoo kwa Yesu, ananuna mdomo unakuwa mrefu kama spika. Alafu hata kwenye akaunti hata 5,000 hana. Alafu eti unamlingia Yesu aliyekupa uzima. Yesu. Yaani bora nikose vitu vyote kuliko mwanaume Yesu. Haleluya. Bora nikose vitu vyote duniani kuliko Yesu. Maana Biblia yangu inaniambia atabagua kati ya kondoo na mbuzi wenye mikia. Sasa jichuje, we mbuzi au kondoo? Nitakuelezea vizuri kesho. Naomba unyanyuke.